Ili upate matukio yanayotoka Nyundo TV, usiache kusubscribe, kulike na kucomment.
Yes, yo bana, once again nisema kwamba shukrani sana sana kwa wewe ambaye amekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na shukrani zingine ziende kwa yule ambaye ameendelea kuchuna bando lake na kuendelea kufuatilia video za Nyundo TV. Na wewe ambaye hujasubscribe usibaki nyuma. Kitu cha msingi ni kwamba kwenye video yako unapokuwa na play hapo chini kidogo upande wa kulia kuna sehemu imeandikwa neno subscribe, fanya kugusa hilo neno, alafu kuna alama kengele itatokea. Fanya kugusa neno alama kengele. Sasa ukishafanya hivyo ndio utakuwa mtu pekee na ndio wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu na info zote ambazo tutakuwa tumeziposti hapa hapa Nyundo TV. Yes, bana, na uhakika kabisa tutakuwa nafahamu kwamba story ambayo imemake headline au imechukua nafasi nyingi sana kwenye mitandao this time ni kuhusiana na ujio wa EP ya mtu mzima Country Boy au The Father kama anavyojiita. Ya kama unavyofahamu kwamba mapema mwezi huu kulikuwa na utambulisho wa Country Boy pamoja na akina Chidi pamoja na Kile kwenye lebo ya Konde Gang, Konde Music Worldwide. Yes, ambapo mapema sana rais wa Konde Music Worldwide Harmonize pia aliweza kutangaza ya kwamba ujio wa Country Boy katika lebo ya Konde Gang itafuatiwa na EP, ambayo EP itakuwa na nyimbo kama sita hivi, design kama ni nyimbo fulani hivi zitakuwa zina ujazo ya vitu kama hivyo. So ambapo kabla ya EP Country Boy aliweza kurelease design kama nyimbo mbili hivi. Ya kwanza ilikuwa ni Baba ambayo imefanya poa sana kwenye mitandao, na ya pili ilikuwa ni Intro. Design ilikuwa ni intro kama ya dakika 2 hivi, lakini ilikuwa ni intro moja ya kibabe, imeshiba, ina uzito wa maneno fulani hivi, maneno konki ambayo na yenyewe ikasumbua sana kwenye mitandao. So design kwamba baada ya hizo nyimbo mbili Country Boy anakwenda kurelease EP ambayo itakuwa ina contain au inakuwa inajumuisha nyimbo kama sita hivi, ambapo nyimbo ya kwanza itaitwa jina la Bado ambayo ni amefanya mwenyewe Country Boy akiwa na Seishai, ni mwanadada huyu ambaye naye anafanya poa sana kwenye game, ambapo nyimbo ya pili itakuwa inaitwa jina la Mane. Ya pili nyimbo ya Mane ambayo amefanya yeye mwenyewe Country Boy pamoja na Snyman. Nyimbo ya tatu inakwenda kwa jina la Body ambayo ameimba Skales kutoka nchini Nigeria kule pamoja na Country Boy ambaye huyu naye ni member wa Konde Music Worldwide kama unavyofahamu. Ya nyimbo ya nne itakuwa na jina la Kaka Amerudi, sijui kwamba anamzungumzia kaka gani, I don't know. Na nyimbo ya tano itakuwa inaitwa Baba. Nyimbo ya sita itakuwa ni Faa ambayo itakuwa ameimba na yeye mwenyewe Harmonize. So design kwamba zoezi zima la uzinduzi wa hizo EP ya mtu mzima Country Boy na hizo nyimbo konki kama mwenyewe anavyozisemea kwamba ndo this time inaendelea, ya tukio zima linafanyika pale maeneo la Havoc Night Sport, ya ni maeneo fulani vya kulabata na watu wameshaanza kuingia ingia hivi design kama kuna ma celebrity kibao, mastaa kibao na muziki, wacheza filamu wanaenda kushuhudia kwamba nini kitatokea. So ya kwetu ni hayo tukiwa kama Nyundo TV. So nini mtazamo wako kwamba Country Boy nyimbo zake hizo kwenye EP yake inaweza zikaleta ushindani kwenye mziki wa Bongo Flava au la? So niseme kwamba asante kwa kufuatilia video yetu. Cha msingi tu kwamba unatakiwa ubonyeze neno lililoandikwa subscribe kama bado. Hii ni Nyundo TV.